Afya ni muhimu sana, na mimi nataka nikupe msikilizaji wetu mambo matano ya msingi ya kuzingatia na kuyafanya ili kulinda zaidi afya yako. Moja, kila siku hakikisha unapata muda wa kufanya mazoezi.
Muhimu sana.
Kuna baadhi ya watu wanamaliza mwaka hajui kitu mazoezi.
Mazoezi muhimu sana. Mimi naamka saa 11 kila siku, dakika 20 tu napiga mazoezi ya mdani.
Umeona eh? Mbili, kila siku hakikisha unakunywa maji ya kutosha.
Maji safi, salama ya kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro.
Kuanzia umetisha. Sasa unatakiwa unywe kuanzia lita 2.5 mpaka 3.
Ndio.
Tatu, hakikisha unakwenda hospitali pale unapojihisi dalili za ugonjwa.
Mwili sio.
Unajihisi kabisa uko vizuri. Ya kuna mtu anamaliza miezi miwili.
Yeah.
Tena tuweke mtu anamaliza miezi hata mitano.
Yeah.
Hata kujua afya yake.
Kuna wakati pia unajisikia sio, lakini unapotezea bwana, mimi nitachukua tu Panadol. Kacheki mwili.
Lakini epuka matumizi hovyo hovyo holela ya dawa pasipo hata kupata ushauri wa daktari, wataalamu.
Ndio. Especially antibiotics.
Antibiotic. Mtu akinani tu kidogo antibiotic kamaliza. Lakini tano na mwisho, hakikisha unakula mlo kamili kila siku. Na tunaposema mlo kamili haimaanishi kuwa na vyakula vingi. Yaani wewe kula chakula kingi mpaka pomoni, yani unashindwa kuwema.
Asi ndio wale watu bwana, yani jamaa ashakula hapa anasema hata sijashiba. Sasa kushiba sio lazima. Yani unaweka msosi kwenye mwili balanced. Yani kupa energy tu na kujenga mwili mambo yawe sawa, lakini sio kushiba.
Ndio.
Unajua kuna watu wanakula kushiba.
Watu wanakula kushiba. Alafu kuna timu kabisa wanajiita kula kushiba. Yaani wenyewe bila kushiba, yani kusikia ndindindi tumbo ile ndwi, asikii raha. Sasa unatakiwa kuzingatia mlo kamili, uwe na vitamin kidogo, protein kidogo, wanga kidogo, Unakuwa navyo vile vinakupa zaidi wewe afya.
Ndio. Sasa.
Yaani kwamba una matunda, una ugali, una mboga za majani. Hii ni nzuri. Bwana, hivi vitu vitano ni vya msingi sana na kuzingatia.
Connection Smart. Watu Smart.